Ikikam to sasa vitu mainstream kama vitu za Maisha Magic, for example, do they pay enough? Mtu anaweza make a living from it?
Yes and no. Yes, like unaweza make to money that you can get by, but long term si sustainable because ina ni backbreaking work. Nakumbuka the last show I did ilikuwa inaitwa One in a Million. Nilikuwa naingia set 6 a.m., natoka 10 11 p.m., 6 days a week for 6 months.
Oh, okay.
Yeah.
Oh.
So unapata si sustainable at all.
Okay. Na ukitoka hivyo si ukishamaliza hiyo 6 months hauwezi relax for the next 6 months?
Now that's
You've not made enough to relax for the next 6 months, eh? Shit.
No. Yeah, no.
Damn. Okay. Yeah, 'cause
Otherwise, if that was the argument, wase wenye walifanya au maproducers wenye walikuwa wamepewa hizo mashow ma 2010, ma 209, 208, sahii wangekuwa na live large mbaya.
Yes.
Yeah. But they don't.
Okay, so lazima, why do you keep doing it?
We love it. Sasa like mi naambia girls, mabese zangu, mi sijui kulima, sijui kufundisha, siwezi kuwa polisi, I'm flat footed.
Yeah.
Ndio najua kufanya. So we do it for the love.
Okay.
It's what we love. But also sasa platforms imechange, new opportunities zina come up. Unacheki kama show kama Nastoto ilikuwa na very many advertisers.
Yes.
Ime build brands that you can live around, unaona. So I think sustainability is not now because platforms have changed, see up to paycheck unapewa saizi is the many, many other things zenye unaweza create along the way.